Ni kusogezea matukio mbalimbali ambayo yanatrend sana mtaani. Leo tupo nyumbani kwa mama yetu Mama Hadija bana. Kama ni mara yako ya kwanza kumfahamu, endelea kufuatilia, kuna video nyingi sana zina matukio ya huyu mama. Mama huyu kilichotuleta hapa ni kwamba kuna tukio kubwa sana kalifanya kwa mwanae bana. Inasemekana akampiga uchizi mwanae. Sasa tumekuja kupiga naye story. Je, ni habari za kweli au wanamsingizia? Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Yule kichaa yupo?
Yupo humo ndani, wewe usikizo kelele kaa yuko humo ndani.
Tujafanikiwa kuingia humo ndani bana. Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri zaidi ya jana kama mwana FA.
Mwanao saizi ni kichaa. Huu kichaa ameupata pata vipi labda?
Ile lana nimemwachia lana, ana razi yule.
Mama Hadija. Kwamba umefikia hatua ya kumpiga laana mwanao?
Maana kazidi wewe anakuja kunikunja mimi hivi hivi kabisa na kanipiga.
Alikupiga?
Hivi mtu unaweza kumpiga mamako mzazi kweli? Sasa kilichomtokea sasa hivi uko ndani anapiga makelele Tanzania, yuko sijui hospitali anataka kuchomwa sindano.
Yaani kafikia hatua ya kumpiga Mama Hadija, tunamfahamu sisi. Ulikubali vipi labda mwanao kukupiga?
Sio kama nimekubali au nini, mimi mtu mzima. Yeye akinifuata mama, nimesikia jambo hili na hili na hili. Lakini yeye anatoka kwa anakurupuka. Yaani utanieleza ukweli, sijui ni na nini. Mimi natoka nje nasema nani anipiga kelele huko nje? Natoka nje kumbe ni mimi. Na ashangaa na ananishika ngumi, kofi, sijui nini, kandosha mpaka chini. Watu wamejaa chini nje kibao. Mpige huyo, kazidi huyo mama yako. Tabia zake tumezichoka. Yaani watu wanavyoshabikia yeye ndo anazidi kumpa bichwa. Yaani yeye ananipiga, ananizalisha nchi. Sasa hivi anazalilika yeye. Anabeba mizigo yeye hata hajui anaenda kuitulia wapi.
Mama Hadija, ni kweli umempiga laana mwanao au umeamua kumkomoa kwa yale mambo yako? Kwa sababu tunafahamu wewe ni mtaalamu sana, fundi uliojificha, ila wengi wanakufahamu mpaka saa hizi.
Nimemwachia laana.
Laana kweli?
Laana ya siku mbili tatu tu. Imzeveze awe na adabu. Akikaa akija kutulia anasema kumbe nilichokifanya nilikuwa nimekosea.
Kuna watoto wanawapiga wazazi wao wengi sana, na kuna wazazi mpaka saa hizi wanatazama, wanataka kujua umetumia vitu gani ili kuweza kumpoza mwanao ili na wao angalau waweze kufanya kama ulivyofanya.
Mtoto akikuchezea chezea unamshughulikia tu. Kama unamwachia laana, unaona laana ile haimuingii. Sasa hii laana kila nimemvulia nguo mtoto laana haimfikii, au unamfanyia uwizanga tu. Uchawi uchawi unamuhusu.
Kwa hiyo kumbe umempiga uchawi.
Vyote vinawezekana kama maana nimempiga laana, nimemvulia nguo naona haitoshi. Sasa nikaona bora nimuongezee hilo akae siku mbili tatu, labda adabu itamkaa sawa.
Ni kwa nini umeamua kumkomoa hivi mwanao ilhali wewe ndio chanzo?
Hadija hana adabu. Na desturi ya kuwa na adabu hana kwenye maisha yake yule dada mnavyomuona vile. Yeye hana. Yeye kila kukicha kwenye maisha yake ananidharau mimi mama yake. Sasa mimi nimeshachoka. Bora akiwa kichaa ndani najua tu zezeta liko humu ndani. Nitalihudumia chakula, nitalihudumia nini? Kuliko najihudumia litoto ambalo likitoka nje linakuacha uchi. Wewe unajiona umevaa nguo kumbe uko nje watu wanakuona uko uchi. Kwa maneno anakutangazia huko. Ili mama sijui na nini, yeye anasimama kabisa katikati ya uwanja ananitukana mimi.
Lakini tunafahamu wewe ndiye uliyetembea na mume wa Hadija, yani mpenzi wa Hadija, na tulitarajia haya mambo mtayasovu, yataisha kimya kimya bila umati, bila haya mambo kuenea mtandaoni wala wapi. Sasa hamuoni kama mnazidi kujichafua na kujidhalilisha?
Hadija ndo kayataka yote. Mimi mwenyewe nilikuwa hata hayo mambo hayo sina kujitrendisha. Ila yeye ndo mzee wa kutrendisha. Anajifanya yeye hawezi kukaa na kaba kooni mwake. Angekuja taratibu, mama nimesikia hivi na hivi, tunafanyaje ili tuliamue hili swala. Oh, mama sijui ni na nini, anakuja huko mimi anakuja ananikunja, ananipiga. Hivi ana akili timamu ule mtoto? Ndio hicho kilichomtokea sasa hivi. Sasa nasikia kelele kwa anapopiga kelele.
Tunasikia sikia kelele fulani hivi na kumbe zatoka ndani.
Ala ni yeye huko anamuita huyo Juma, sijui Juma, sijui nini, sijui mtoto. Yaani kama anawazimu. Na ni anawazimu kweli, ni kichaa.
Kwa hiyo huoni kama umejiongezea mzigo ndani ya nyumba? Yaani una labda uwe unamvalisha nguo, umwogeshe, ufanyeje? Hauoni kama ni mzigo umeongeza ndani ya nyumba?
Yaani mimi tena nimuogeshe mimi.
Mimi ni mkuu alizokuwa nazo za uchizi alizoanzia nazo mpaka sasa, mpaka hivi leo anazo.
Mm. Mm.
Muda huo kumuogesha sina.
Ah, tunaweza tukamwona?
Yupo ndani huko.
Mm.
Yupo ndani huko.
Kwa hiyo vipi sasa huu kichaa uliompiga ni wa siku ngapi? Labda ni wa muda gani? Kwa sababu inasikitisha sana kuona matukio kama haya yanaendelea sana hapa mtaani kwetu.
Mimi Hadija bwana, ukichalompa huu sasa hivi nimemwacha huu wiki yote.
Mm. Wiki nzima.
Wiki nzima hii ajifunze kuwa vile anastahili au bora awe na heshima, aheshimu.
Mm. Mm.
Hata kama mtu mzima akakukwaza, mwambie kistaarabu.
Mm. Mm.
Kweli mkubwa anakosea, ila kuambiwa pia kupo.
Mm.
Huyo mkubwa wenyewe pia anaambiwa, mama bwana, hapa umekosea, kusema ukweli wa Mungu. Hata kama mkubwa akosea, lakini mama umekosea, umenikosea sana mama, ina maana kwani ulikuwa hujui?
Mm.
Tungeamua kesi kisailensa, lakini yeye anatokea huko tu anakuja kunizalilisha mimi hapa mtaani, ananikunja, ananipiga, ananigaragaza chini kama mtoto mwenzie.
Mm.
Hiyo adhabu aliyokuwa nayo ndo anayostahili kupata.
Kuna matukio mengi ambayo ungempiga ambayo kidogo angejifunza zaidi. Hili la kumpa ukichaa maana yake umemwondolea akili kichwani. Ina maana kwamba hata ukirudisha hawezi kuwa, yani hawezi kujutia. Lakini kwa nini usingetafuta njia nyingine ya kuweza kumfundisha kuliko kumpiga ukichaa mwanao?
Asa ndo nikuelekeze ule ukichalompa.
Mm.
Akili zake kwenye mawazo yake anawaza, anasema hichi mimi nafanya nini?
Mm. Mm.
Lakini yani anaweza akawa anakimbia kujicontrol ili asikimbie, yani hawezi. Ila anaelewa kila kitu kinachoendelea.
Mm.
Ndio uchizi nilompa mimi.
Mm. Mm.
Ajue kinachoendelea na ule uchizi anaufanya, anajikuta tu anaamrishwa kama afanye.
Kwa hiyo unataka kusema mbali ya uchizi uliompiga anajua anachokifanya.
Anajua sana. Anajua, ila sasa kujikataza ile kitu asifanye, yani kama labda kuchukua mitope kuchezea, yani hawezi kujikataza.
Mm. Kwa hiyo saizi anajutia.
Anajuta kwenye nafsi yake.
Kwa nini usingempiga mapigo mengine, labda kumvimbisha miguu, kufanya hivi, alafu bado unamwambia nimefanya hivi kukufunza, nimefanya hivi kukuonya usirudie? Kwa nini usingefanya hivyo? Na kwa nini umekimbilia kwenye uchizi?
Ile nimemfanya tu vile ili mradi hata watu waseme tu kapewa laana. Maana ningemvibisha miguu tu ningeonekana mama huyu ajabu. Kwa ile kama laana limempa.
Lakini Mama Hadija, unaweza ukaamini kuwa wewe ndio chanzo cha haya yote, yani mpaka hili bifu la wewe na mwanao, unaweza ukaamini kuwa wewe ndio chanzo?
Mtangazaji usiniambie mimi chanzo.
Mm.
Usiniambie chanzo kabisa. Chanzo kakianza yeye mwenyewe Hadija. Kunizalilisha mimi, mimi sijapenda vile kuzalilika.
Maki Hadija ndio alikuwa kwanza kulalamika, yeye ndio alikuwa kwanza kulia kwamba mama amenichukulia mume wangu.
Yeye ndo kalianzisha. Kesi ilikuwa tokea huko zamani. Kwa nini asingelifuata?
Mm.
Anaanza na kutendisha huko kwa watu sijui na nini.
Mm.
Maana yake nini? Ndio kimemkuta hicho. Kiranga, mwenye kiranga apewi pole, sasa ndio yule.
Basi kuna watazamaji wanakutazama hivi sasa, wanafuatilia sana hili tukio ambalo umelifanya la kumpiga mwanao uchizi, na leo umewaaminisha kuwa ni kweli umefanya hivyo. Je, unawaambia neno gani hawa watazamaji wanaokutazama hivi sasa?
Mimi nawaambia tu wasinishangae. Kwa sababu mwanangu mimi kanipa mimi, yani hasira zangu zikinipanda, maamuzi ninayoamua ndo hayo hayo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimeamua kwanza yule kwanza nimpe ile laana ya nini lile, laana ya mchongo ile nilompa.
E bana, yeye anasema msimshangae, amempa laana ya mchongo. Mwanzo tulijua ni laana, kumbe kampiga tukio. Tukio lenyewe ndio hilo, kampiga mwanae uchizi. Ase, sisi tunaenda kumtafuta huyo mwanae, tutakujuza bana anaendeleaje na vipi hali yake. Asante.